Naam, mtazamaji, habari za utata ambazo zimeweza kugonga vichwa vyetu vya habari sasa hivi ni kuwa mbunge maarufu wa Azimio Robert Alai ameweza kufichua ya kuwa walinzi au usalama wa rais mstaafu Uhuru Kenyatta umeweza kutolewa bila sababu yoyote. Mheshimiwa Robert Alai wa Orange Democratic Movement, mwanachama wa Kileleshwa katika bunge la kaunti la Nairobi, amedai kuwa maelezo ya usalama yanayomlinda rais wa zamani Uhuru Kenyatta yameweza kuondolewa. Kulingana na ushahidi uliofikia meza yake, mbunge ama MCA huyo wa kaunti amesema hadharani kuwa Uhuru alipoteza watu wake wa usalama siku ya jana. Alai, kumradhi, mwanachama wa kambi ya Azimio ambapo Uhuru ndiye mwenyekiti, anadai kuwa hajapewa sababu ya kuondolewa kwa rais wa zamani ulinzi wake bila uhakika wowote. Mashtaka haya kutoka kwa Alai yamedhihirika katika wakati mgumu kwa Uhuru, huku wapinzani wake katika utawala unaotawala wakimshinikiza kulipa ushuru kwa mujibu wa katiba. Nikinukuu maneno yake kwa lugha ya Kiswahili, vyanzo vyangu ndani ya vyombo vya usalama vimenifahamisha kwamba ulinzi wa aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta umevunjwa. Hakuna maelezo yoyote yaliyotolewa kuhusu kuondolewa kwa kikosi hicho jana, MCA Robert Alai alisema. Hata hivyo, nikiweza kurejelea maneno rasmi kama unavyotazama kwenye skrini yako kupitia mtandao wake rasmi wa kijamii wa Twitter, Robert Alai alinukuu, "Sources within the security structures have revealed to me that the security detail of former President Uhuru Kenyatta has been withdrawn." Haya basi, hayo ni maneno ya MCA Robert Alai. Tafadhali usisahau kuacha mawazo yako na kusubscribe ili tu uweze kupata taarifa zaidi.